Mheshimiwa Stanslaus Shingoma Mabula.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia walau kidogo. Kwanza na mimi Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono azimio la kufuta na kusamehe hasara ya maduhuri ambayo serikali ya awamu ya tano kupitia waziri wa bajeti mwaka 2017-18, Mheshimiwa Naibu Spika, wakati waziri wa fedha wakati anakuja hapa kuwasilisha bajeti yake, moja ya jambo kubwa lilikuwa ni kufuta leseni za magari ambazo zimekuwa na usumbufu mkubwa na kero kubwa sana kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili ni jambo ambalo kila mmoja ndani ya nyumba hii alipiga makofi na kulishangilia, kwa sababu sio tu liliwahusu watu walioko nje ya nyumba hii, lakini hata sisi miongoni mwa wabunge tulioko ndani ya jengo hili tulifaidika na msamaha huu wa kodi na maduhuli haya mengi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ni jambo tu la kushangaza, na ndipo huku tunakoanza kufahamiana siku zote kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, sio kila jambo linastahili kupingwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaongelea kodi ya bilioni 398. Wadaiwa waliokuwa wanadaiwa fedha hizi ni zaidi ya 365,600, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hata ukifanya hesabu ya kawaida sio zaidi ya milioni 1 aliyokuwa anadaiwa kila mtu ambaye amesamehewa deni hili. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima tufike sehemu tukubali. Mimi nikiri kazi nzuri iliyofanywa na serikali, maelekezo mazuri yaliyofanywa na Wizara ya Fedha kwa kuleta hoja bungeni, na sisi kama wabunge tukaipokea na kuifanyia kazi. Kazi kubwa iliyofanywa na kamati, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya bunge ni kupitia na kujiridhisha mkaguzi wetu ambaye ni jicho amefanya kazi yake sawasawa. Kamati yako Mheshimiwa Naibu Spika imejiridhisha bila shaka kwa maelekezo na maandishi ya Mheshimiwa ya mkaguzi mkuu wa serikali CAG. Tena wakati huo Mheshimiwa Peter Serukamba amesema vizuri, dokezo hili limesainiwa na ndugu Profesa Assad mwenyewe. Sasa ni lazima tukubaliane hoja hii tunayoiongea. Mimi nitoe pongezi sana kwa serikali, nikupongeze sana waziri wa fedha na timu yako kwa kuamua kutuonyesha Watanzania huu ndio mfumo wa utawala bora tunaouzungumza katika kujenga na kutetea maslahi ya Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine tu tukubaliane, mwenyekiti wangu pengine ameteleza, sote tunafahamu hakuna gari la serikali linalolipiwa kodi. Kodi tunayozungumza hapa ni kodi ambazo sisi kama wananchi tunapoingiza magari tunafanya utaratibu wa kulipa leseni na baadaye tumekuwa tukiendelea hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini mimi niseme ni lazima tujifunze kushukuru hata ambapo hatutamani kushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, nirudie tena kusema jambo hili ni kubwa, na mimi niombe jambo moja Mheshimiwa Waziri, huko mbele tunakoenda, hizi hoja ambazo zinachafua vitabu kwenye mahesabu, hoja za muda mrefu, tuangalie pia mbali na kwenye halmashauri zetu kule ziko hoja za muda mrefu zaidi ya miaka 10. Sasa tuangalie utaratibu mzuri, CAG awe anazifuta kwa utaratibu huu. Hii nchi tutaijenga tena, tutaijenga sana sana, na tutaendelea kuwepo sana kwa staili hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kama ndio hali yenyewe hii. Mungu akubariki sana mzee Mipango pamoja na msaidizi wako, kazi nzuri sana. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.